Kuna mmoja katika wanawachuoni watu wema waliopita alikuwa na maneno akasema, mpe adui yako fursa 1000 za kumfanya awe rafiki, aje karibu yako. Adui usimfungie milango, weka expectations, mategemeo kwamba labda anaweza, sasa hivi hajanifahamu lakini anaweza akanifahamu. Sasa zile fursa za kukufahamu mwekee. Akipita hapa, akitokea njia hii, akatumia mfano huu, akafanya hivi, tutaelewana. Adui mtengenezee fursa za kusogea karibu, muelewane. Ndio Uislamu unavyofundisha hivyo. Lakini akasema usije ukampa rafiki yako fursa hata moja ya kukugeukia akawa adui. Kwa Kiingereza wanasema give your enemy 1,000 chance to become your friend. Adui yako mtengenezee fursa hata 1000 ambazo yoyote katika hizo akiitumia anaweza akaja akawa rafiki yako. Usimwekee kikwazo cha kuwa karibu na wewe. Tengeneza hasa fursa za kwamba huyu nataka asogee, tuelewane, tuondoe uadui. Mtu muungwana huishi kwa kufuta au kupunguza idadi ya maadui. Wewe utaishije pahala na maadui wengi? Punguza maadui. Kwa hiyo give your enemy 1,000 chance to become your friend. Mpe adui yako chance 1000 za kumfanya awe rafiki yako. But never give your friend a single chance to become your enemy. Lakini usije ukampa rafiki yako hata fursa moja ya kukugeuka akaja akawa adui. Shari ya adui anayekujua ni kubwa na mbaya kuliko uadui wa mtu ambaye hakujui vizuri. Pengine anapokea kasumba tu, yule hivi, yule hivi, yule hivi, hajaelewa. Hata hao waliokuwa wanamkataa Mtume wengi walikuwa ni mazingira tu yamewachukua. Walipokuja kuelewa ukweli, wakawa ni watu wa karibu naye na wakamfia uchungu, wakakubali roho zao wao zitoke, lakini yeye awe hai. Lakini mtu anayekujua kaachana na wewe kwa ugomvi, akawa adui, huyu mbaya sana, shari yake ni kubwa na mbaya. Kwa hiyo ukiwa na rafiki yako, ndugu yako, enzi mahusiano yako na yeye, usije ukatengeneza mazingira akakugeukia akawa adui. Kama kuna adui wa mbali anaitafuta fursa ya kukufikia hajaipata, kwa sababu na wewe una chawa wako wanakulinda. Akimpata huyu aliyekuwa kwako akatoka akaenda kwake, umekwisha. Na ndio maana Uislamu ukasema katika watu wanaostahiki kuuawa, mmoja ni yule mwenye kuritadi akaiacha dini yake. Alikuwa Muislamu, kisha kaa na nyinyi, anajua kila kitu, halafu akaja akatoka akatumiwa na watu wa dini nyingine. Huyu shari yake ni mbaya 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 mbaya, anastahiki auawe bwana. Na hili sio geni kwamba Uislamu tu ndio umeweka sharia hiyo mbaya, hata wasiokuwa Waislamu. Kwa mfano wewe uwe katika jeshi, mwanajeshi wa jeshi la wananchi wa Tanzania. Tanzania ina ugomvi na nchi nyingine, halafu wewe umetoka hapa na jeshi la Tanzania ukafika huko ukarubuniwa na jeshi la adui. Unafikiri Watanzania watakuacha? Wewe ndo unakuwa wa kwanza kuondoka. Umeenda kubadilika huko huko, uchomoke huku ukawasaidie maadui. Hatari kubwa huku kwetu, piga ua, we lazima uondoke. Mmenifahamu? Sasa Uislamu usilaumiwe, hizi sharia wanazozifanya watu nyingi wanakopia huko huko, sema hii nzuri, hili zuri. Mazuri ya Uislamu watu wananufaika nayo, si wenyewe wenye Uislamu wetu hatuelewi chochote. Kwa hiyo Mtume kaambiwa awe na tabia ya kusamehe. Inawezekana kafanyiwa maudhi makubwa, uadui mkubwa, Na watu ambao wanatumika vibaya hata hawamfahamu yeye mwenyewe. Sasa hawa asitengeneze nao uadui, hata kama kapata madhara na wao awasamehe tu, awafanyie wema tu. Wakifahamu ukweli, hawa wanakuwa ni msaada mkubwa kwake, anakuwa akajipunguzia maadui na kapata msaada mkubwa sana Mtume kwa amri kama hizi. Walimsaidia watu wa upande wa pili walipofahamu ukweli. Khudhil afwa, amru lahu alayhi salatu wasalam. Hii ni amri kwake Mtume sallallahu alayhi wasallam, ijapokuwa ni ngumu ngumu. Waswahili wanasema ngumu kumeza. Yaani huyu mtu kanifanyishia juzi, alafu naambiwa nimsamehe. We samehe tu, faida yake utaiona baadaye, si lazima uione sasa hivi. Amru lahu alayhi salatu wasalam, hii ni amri ya Allah anamuamrisha mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Bimakarimil akhlaqi, hii ni katika tabia njema anafundishwa. Adui mpende, Waswahili wamesema adui mpende ni msemo wa Kiswahili. Na zamani kulikuwa kuna kanga zinaandikwa hivyo, adui mpende. Maana yake kuwa ni mtu mwenye kusamehe samehe baadhi ya mambo, usimfanyie cruelty kila mtu, hata kama alikufanyia shari, lakini mfanyie uungwana. Katika Suratu Fussilat Allah amesema la tastawi alhasanatu wala sayyi'a, uzuri haufanani, uko varieties za uzuri. Uzuri uko matawi mengi, aina nyingi, kwa hiyo haufanani uzuri. Wala sayyi'atu, wala ubaya vile vile haufanani, kuna aina nyingi za ubaya. Sasa wewe mwenye akili yako, mwenye elimu yako, idfa billati hiya ahsan, unapokabiliwa na wabaya kwa ule ubaya wao, unatakiwa urepel ubaya wao kwa namna nzuri sana, ikiwezekana bila ya madhara, mauaji, mashaka, mateso. Kabiliana na mabaya yao kwa namna nzuri ya kiungwana. Idfa manake resist mabaya wanayokufanyia, billati hiya ahsan, kwa namna iliyo nzuri zaidi. Chagua mwenyewe katika namna nyingi za kukabiliana na shari zao, chagua nzuri yao ambayo itakuwa inatija mwisho wake, haina uhasama, magomvi, visasi. Tumia hiyo. Kama unamudu kuwa na tabia hiyo, fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun, tahamaki yule yule mtu ambaye baina yako wewe na yeye palikuwa pana uadui, hatimaye analainika, anabadilika yeye mwenyewe. Kaannahu waliyun hamimun, akibadilika yule anakuwa ni mtu wako wa karibu, anayekupenda, anayekufia uchungu, kwa sababu alikufanyia shari, kaja na cruelty, lakini wewe ukamtreat kiungwana, ukajibu kwa njia ambayo ina manufaa kwake na kwa watu wengine, akielewa kwamba mimi mjinga sana, niliyomfanyia yule wala hayastahiki kumfanyia, akakubali kuja kukaa na wewe, na kwa sababu hujamfungia mlango kaja, basi atakavyokupenda sasa, atakavyokulinda sasa, atakavyokushauri sasa, wewe mwenyewe utapenda. Lakini Allah akasema wama yulaqaha, hawafikii level hii illa alladhina sabaru, isipokuwa watu wenye subira. Subira ndio inakuwa inatupelekesha hatunayo. Hawafikii viwango hivi illa alladhina sabaru, isipokuwa watu wenye subira. Wama yulaqaha, hawafikii viwango hivi illa dhu hadhin adhim, isipokuwa mtu mwenye hadhi kubwa, muelewa. Kwa hiyo panapangwa, panatendwa, lakini unatakiwa uwe mkimya, uwe mpole, uchukue hatua zenye tija, sio zenye madhara au shari. Maana shari huzaa shari vile vile. Lakini we tengeneza mazingira hii shari izae kheri, wewe ndio utakayekuwa na credit baadaye. Wama yulaqaha illa alladhina sabaru, Hawafikii viwango hivi ila yule mtu mwenye subira ndo anaweza akafikia hapo. Wama yulaqaha, hafikii hapo illa dhu hadhin adhim, isipokuwa mtu mwenye hadhi kubwa anayejitambua ndo anaweza akafikia. Kwa hiyo Allah amemwamrisha mtume wake, khudhil afwa, chukua njia ya kuwa na usamehevu, uvumilivu, kuyachukulia mambo ya mahasimu zako. Na hii ni katika makarimil akhlaq, tabia njema. Khudh bisabili alyasiri, we siku zote pita njia nyepesi, njia yenye tija itakayozaa manufaa. Hawa wote wakorofi wako mbele yako, lakini tengeneza mazingira ya kujipatia katika wakorofi hawa, miongoni mwao wenye kutumia akili, ujipatie marafiki umumu, utapata msaada mkubwa sana. Pita njia nyepesi, sio njia ya ugumu. Kwa mfano, una nguvu za kijeshi, kuna kijiji fulani karibu, wameamua waje wakufanyishie, wakaua, wakaiba, wakanyang'anya, wakafanyaje. Ukasema la, anamfundisha kuku kutaga, sio ataipata. Na we ukamvamia kijeshi, ukenda ukapiga wanaume, wanawake, watoto, ukachukua mifugo, watakaobakia ushawaachia madonda hayatibiki. Watajiandaa japo kwa miaka 100 ijayo, lazima tutalipiza hili. Sasa usitengeneze vitu kama hivi, usiwape wao sababu ya kuja kukufanyia shari. Jitahidi kukwepa zile sababu, na njia pekee ni hiyo. Wamekufanyishia, vumilia, we usijibu shari. Katika hichi kitendo cha kufanyishiwa, we tafuta wepesi wa njia utakayotumia izae kheri, sio shari. Ndo mafunzo aliyopewa. Khudh bisahli alyasiri, chukua kwa wepesi njia, chukua kwa ulaini njia iliyokuwa nyepesi. Fil muamalati nasi, fi muamalati nasi, katika kuamiliana na watu. Usiamiliane nao kibabebabe tu, piga hata 10 ukiua sio tatizo, yani sio hivyo. Chukua njia zenye tija. Ukitaka kuwatawala watu, unatakiwa uwe na mbinu ya kuzimiliki nyoyo zao. Zile nyoyo zao zikawa zimeelekea kwako, wanakukubali, wanakuthamini, wewe ndo utakuwa mtu mwenye manufaa. Kama umepewa nguvu ukasema unawatawala kwa kutumia miguvu yako, watakuwa umewamiliki kwa sababu ya nguvu ulizonazo. Lakini hakuna wenye kutawaliwa kwa nguvu wakabaki hivyo siku zote. Watakuwa na wao chini chini, wanajipanga, wanajiandaa, japo watatengeneza plani ya muda mrefu baadaye, lakini hili jambo wanalo, wanakuwa nalo, wanarithisha watoto wao. Si njia nzuri. Njia nyepesi ni kutumia njia ambayo itakuwa inatija, utamiliki nyoyo za watu, ukafanya mambo na watu wakawa wameridhika na wewe, hawana baya la kukulaumu. Usiwatengenezee njia za kuwa na mabaya ya kukulaumu yakawasukuma nyuma yake, lazima walipize. Kwa hiyo kaambiwa awe na njia ya kuamiliana na watu vizuri, wa muasharatihim, na kule kujumuika nao katika maisha. Katika suratu Ali Imran kaambiwa, fabima rahmatin min Allahi linta lahum, we mtume, kwa rehma inayotokana na Allah umekuwa laini kwa watu, watu wote wanakupenda. Walau kunta fadhan, ungekuwa ni mtu mwenye maneno makavu. Alfadhu ni mtu mwenye maneno mabaya, matusi, shutuma, kukemea, amri za ovyo, chini ya mtutu au chini ya upanga, ungekuwa hivyo. Ghalidha alqalbi, alafu ukawa na moyo mgumu, hushauriki, huambiliki. Lamfadhu min haulik, usingepata mfuasi yoyote, wangekupitia mbali. Lakini kwa sababu ni mtu rafiki, kila mtu unamsogeza karibu, kila mtu anajiona mimi mtume ananipenda zaidi kuliko mwingine. Umekuwa laini kwao, wamekuzunguka, wanakukimbilia, wanakuhisi ni mtu wao wa karibu, na matatizo yao mengi mtatuzi ni wewe.
Umewaweza kwa sababu ya tabia yako nzuri. Walau kunta fadhan ghalidha alqalbi, ungekuwa ni mtu mwenye maneno mabaya na moyo mgumu, lanfadhu min haulika, wangekukimbia. Lakini alikuwa ni mtu wa watu, watu wote wanyonge, matajiri, wasomi, wajinga, walikuwa wanafarijika na wanajisikia niko karibu na huyu bwana kiongozi wetu, ananithamini, ananipenda. Ndicho alichoamrishwa, awe na usamehevu, uvumilivu, na awe anachanganyika vizuri na watu. Ndio namsifu kwenye maulidi, wa yuhibbul fuqaraa wal masakina. Mtume alikuwa anawapenda watu mafakiri, ndo rafiki zake, masikini masikini ndo watu wake wa karibu. Yajlisu mahum, kwenye vikao utamkuta kakaa na masikini bukheri, anaongea na watu wanyonge tu wa kawaida. Wayaudu mardahum, akisikia fulani mgonjwa hajamuona msikitini kwenye swala ya jamaa, anakwenda kwake mtu mnyonge wa mwisho kumkagua. Wayushayyi'u janaizahum, alikuwa mtume akisikia mtu kafa anamjua, anakwenda mazikoni. Sio ende kwa wakubwa wakubwa tu, watu muhimu muhimu, hata wanyonge wanyonge walikuwa watu wake wa karibu. Alikuwa kalelewa hivyo, kama mwenyewe alivyosema. Mtume alikuwa anasema adabani rabbi fa ahsana bi, Mola wangu kanifundisha adabu na kanilea vizuri, niko vizuri kwenye adabu, kanifanyia vizuri malezi yangu ya adabu. Qala Ibn Kathiri, na amesema Ibn Kathiri, wa hadha ashharu al-aqwali, wa hadha ashharu al-aqwali, wa yushhidu lahu qawla Jibril lirasuli sallallahu alayhi wasallam. Kauli hii aliyoambiwa na Mola wake hapa ni kauli mashuhuri zaidi, kwamba kuwa karibu na watu, usiwe mtu wa kulipiza visasi, samehe samehe mengi unayofanyiwa. Mpaka ameondoka duniani Mtume hajalipiza kisasi kwa maudhi aliyofanyiwa yeye kama yeye, hajalipiza kisasi kwa mtu yote, ila jambo la kisheria, dini imemtaka kosa hili lihukumu hivi, hili fanya hivi, anatekeleza maamrisho ya Mola wake. Hayo ndo alokuwa anayafanyia kazi. Maudhi tu ya mtu mmoja mmoja alomfanyia huko mitaani, hajamlipiza mtu yoyote.